Naam, mtazamaji, sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameonekana kubadilisha mbinu yake ya kisiasa, ambapo sasa Rigathi Gachagua ameonekana kuunga mkono hatua ya Rais William Ruto ya kuweza kuwateua mawaziri kutoka upande wa chama cha ODM ama upande wa upinzani. Na unavyoangalia ni kwamba Rigathi Gachagua siku hizi anaongea vizuri sana kuhusiana na wale ambao ni viongozi wa upinzani, ambapo anaonekana kumuunga mkono Rais William Ruto, ambapo hapo awali tulikuwa tunashuhudia Rigathi Gachagua akiweza kumtusi na hata kuweza kumharibia jina yule ambaye ni kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Lakini sasa baada ya Rais William Ruto kuweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri na pia kuweza kuteua mawaziri wapya kutoka upande wa ODM, sasa Rigathi Gachagua ameonekana kubadilisha mbinu zake za kisiasa, ambapo ameweka wazi kwamba sasa yeye pia atafanya kazi na viongozi wote ili kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linasonga mbele. Hata hivyo, wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua vile vile anahitaji pia support ya yule ambaye ni Raila Amolo Odinga endapo atakuwa anawania kiti cha urais mwaka wa 2032 ama hata mwaka wa 2027, ambapo sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rigathi Gachagua sasa anaonekana kutulia ndani ya serikali na sasa haonekani hata kumlaumu Raila Amolo Odinga, lakini sasa anacheza mchezo wake chini ya maji ili kuhakikisha kwamba sasa anamaliza hatamu zake kama naibu wa rais katika serikali ya Kenya Kwanza. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua anahitaji support ya Raila Amolo Odinga ama anahitaji tu support ya Uhuru Kenyatta? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.